Pengine watu wengi walijua kwamba swala kubwa la hapa ni kuhusiana na mchezo wa dabi, lakini afisa habari wa klabu ya Yanga amelizungumzia juu la swala la CRDB Federation Cup kwamba hamjalipwa pesa yenu ya ubingwa mpaka sasa.
Naam.
Unaona huu ni muda sahihi ya yeye kuzungumza hilo swala?
Mimi nafikiri amekwenda kuwaonyesha jamii, amekwenda kuionyesha jamii ya mpira nini ambacho kinaendelea katika bodi ya ligi na TFF. Umemwona kiongozi wa bodi ya ligi namna alivyokuwa ameenda kuzungumza. Amezungumza mambo na mengine ameyaficha. Mfano mdogo, ameenda kuzungumza vyake vitu vingine, akasema sisi haikuwa mamlaka yetu kugairisha ule mchezo, isipokuwa kulikuwa na kauli ya juu ambayo imetoka kwa kiongozi wa serikali. Alichokuwa anataka, kama alitakiwa yeye azungumze, basi angetaja na kiongozi wa serikali ni nani. Hili pia anatakiwa serikali ilifuatilie kwa umakini. Huyo kiongozi aliotoa mamlaka ya kuzuia mpira wa miguu usichezwe tarehe 8 alikuwa ni nani, ili sisi tujue wapi ambapo tunakimbilia katika mpira wetu. Umeelewa vizuri? Issue ambayo mimi nikwambie kitu kimoja, wamezungumza mambo mengi sana. Yaani kwa muda mrefu sana sisi tunanyanyasika Dar es Salaam Afrika, na sio sisi. Kama sisi timu kubwa, taasisi kubwa tunanyanyasika hivi. Hivi vilabu vidogo vinakuwaje? Umeelewa vizuri? Kama sisi wakubwa tunanyanyasika kwa kiasi hiki, vilabu vidogo tunazungumzia Gate, tunazungumzia Kagera Sugar, tunazungumzia hizo timu zingine zingine Prison na timu zingine. Hivi zinanyanyaswa kiasi gani? Dar es Salaam Afrika ni msimu mzima kweli anavuja jasho, anachukua fainali kombe la CRDB, alafu pesa yake hapewi kweli? Mimi nafikiri kama ni wacheza sinema ambao wamebobea, basi TFF na bodi ya ligi wao ni madirekta kabisa ambao wanauelekeza huo mchezo. Tunahitaji pesa yetu ili sisi fainali ya CRDB twende tukaicheze. Kinyume cha hapo, NBC kaka itakuwa imeisha. Kama watafuata kile ambacho sisi tunakitaka, NBC itakuwa imeishia hapo, ligi tena inaisha. Yaani sisi kwa Dar es Salaam Africans mchezo wa tarehe 15 hatuwezi kucheza iwapo kama hawatafuata yale matakwa yetu ambayo sisi tunayahitaji. Lakini pia yote kwa yote, kama pesa waliopewa na CRDB hawataiwakilisha katika klabu yetu, hatutopata stake yetu ya msimu uliopita. Mimi nikwambie tu ukweli, hata CRDB yenyewe itakuwa imeishia hapo.
Yaani kwanza hili jambo la kuto kulipwa kwa Young Africans, kama mimi leo ningekuwa ni Israeli, basi wale bodi ya ligi, TFF na baadhi ya wadau ambao wanatuongoza sisi wa mpira wetu, mimi leo ningenyofoa roho ya yule baada ya yule baada ya yule. Yaani kwa nini wanatufanyia dhuluma kaka? Hivi kweli tumecheza Zanzibar dhidi ya Azam msimu uliopita CRDB tukawafunga goli moja. Kwa nini mpaka leo ile zito hatulipi kaka? Yaani niwaambie tu, hii Young Africans imeanzishwa kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu. Kama imeanzishwa kwa sababu ya mchezo wa mpira wa miguu, maana yake ni kuchukua mataji. Sasa kama mataji tunachukua alafu pesa hatulipi, kuna maana gani ya kucheza mpira?